Katika nchi ya Marekani kuna sehemu nyingi za kusevu pesa, lakini kwa bahati mbaya tumeonyeshwa sehemu mbili, checking account na saving account. Na sehemu ya tatu unaijua mwenyewe. Kuna wale hawaamini benki, wana save pesa zao chini ya ufunguni, chini ya kitanda. Wengine sijui wana save pesa zao wapi. Hao ni watu ambao hawaamini benki, wanasema benki wanaibiwa pesa, ni bora ziweke tu ndani. Hizo ni sehemu mbili, lakini kwa masomo ya leo nitakuonyesha sehemu nyingi, alafu wewe mwenyewe utajua utakuwa unaweka pesa zako wapi. Mimi sitakuchagulia. Usije hapo unafikiria kwamba nitakuchagulia. Mimi kazi yangu ni kufundisha tu, alafu wewe mwenyewe utachagua mwenyewe. Sehemu za kusevu ni sehemu hizi ambazo tumeonyeshwa, checking na saving account. Maanake kuweka ni sehemu unaenda kuweka tu pesa, inaikaa, haifanyi kazi yoyote. Hiyo ndio saving wanaita saving. Ni sehemu unaenda tu kuweka pesa inaikaa. Ukizihitaji unaenda unachukua, unatumia kwenye mambo yako. Ukizihitaji unaenda unachukua, unatumia kwenye mambo yako. Hiyo ni sehemu ya pili. Kwa mantiki hiyo, ninapenda kuonyesha ya kwamba ni lazima ujue unaweka pesa zako wapi. Hiyo ni lazima uiweke akilini ili uondokane na ujinga wa kiuchumi. Ni lazima ujue pesa zako unaziweka wapi. Kitu cha tatu tumesema investment au kuwekeza. Sasa sehemu za kuwekeza ziko nyingi. Kuna watu wanawekeza pesa zao kwenye Bitcoin. Kuna watu wanawekeza pesa zao kwenye stocks. Maanake wanaweka pesa zao kwa mfano Walmart, afu Walmart inakuwa inafanya biashara na pesa yake. Walmart ikipata faida, yeye naye anafanyaje? Anapata faida. Walmart ikiomba, yeye naye anafanyaje? Anaomba. Kwa hiyo hii sehemu ya tatu ya investment inatakiwa na kifua cha kukubali nini? Kuomba. Kwa sababu walio wengi wanafikiria akifanya investment atapata, atapata, atapata. Ni lazima uwe na kifua cha kuomba. Usije ukalia baadaye, nilimpatia mtu fulani pesa yangu, niliweka pesa sijui wapi, nilirangua sijui vitu gani, vyote vikaenda na maji kwenye Lake Tanganyika, hivi pesa yote imeomba. Kubali matokeo. Hiyo ni sehemu ya tatu, investment.